Lazima tujali maisha ya wenzetu wanaorejea mbele ya haki, uwezo wanao na hija hawakuifanya. Mimi pamoja na mambo mengine niko na Sheikh Abdallah Talibu hapa katika mjumbe wa bodi ya kamisheni ya wakfu na mali ya amana, na pale tunasimamia mirathi za watu. Zinakuja watu wana tarika ya milioni 150, ana nyumba tatu mjini za kukodisha, ana mambo mengine, viwanja vya watoto na mashamba na nini. Pengine unaweza kuwashauri watoto, mzee kenda hija. Hapana, vipi? Asema atugawie kwanza, tutafikiria hiyo baadaye. Sasa huyu hana la kujibu. Huyu alikuwa na shida ya makazi, alikuwa na shida na nini katika dunia mpaka anaondoka, anafikiria mashamba, anafikiria na mambo mengine na magari mengine, lakini hajawaza jambo la hija. Mafahamu yetu sisi juu ya hija ni mbaya. Kuna watu unaweza kumwambia bwana we twende hija, sema pesa zangu si nzuri. Sasa hizo hizo si wala na wanao humu ndani ya nyumba hizo. Sasa hili baya zaidi kuwalisha watoto haram. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na visingizio hivi, mi bado, mie hivi, mie pesa haziko safi, mie mambo kama haya ndio yameenea katika jamii zetu. Tunataka tupambane nayo, watu waende hija. Hija ni ibada, hija ni wito.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.